Wakuu wa Benki ya Afrika wameanza mafunzo maalum yenye lengo la kuwajengea uwezo utakaoimarisha uwajibikaji katika shughuli za kibenki na kuiwezesha benki hiyo kukidhi malengo yake ya kupiga hatua kwa haraka pamoja na kuboresha huduma kwa wateja kwa ufanisi na tija.
Mafunzo hayo yanafanyika jijini Dar es Salaam chini ya uwezeshaji wa Benki ya Uwekezaji ya Ulaya, ambapo maeneo yanayolengwa ni kuongeza ubunifu katika masoko, usimamizi wa mikopo na huduma zinazotolewa kwa wajasiriamali wa kati na wadogo, pamoja na mazingira wezeshi katika kusaidia huduma za kijamii. Mmoja ya waendeshaji wa mafunzo hayo, Bwana Michael Alcon, na baadhi ya watendaji wakuu wa benki hiyo wanazungumzia umuhimu wa matarajio kwenye mafunzo hayo ya siku 2.
A training in leadership to management. And the idea is that we're building the capacity of the bank staff to better serve small and medium enterprises.
This training is only a part of the total capacity building of the program. The training has also involved training the SMEs themselves, and we have organized SME training for our customers in Zanzibar, our customers in Dar es Salaam, our customers in Arusha, and our customers in Mwanza.
Hili fungu la training huwa linatolewa na EIB, yeah, ambao huwa tunakuwa tumeingia mkataba, sawa, wanatusupport, sawa, kwenye trainings ambazo zinaweza kuangalia kwenye pande mbalimbali za training ambazo ni kama vile kwa ajili upande wa customers na pia upande wa wafanyakazi.
Benki ya EIB imekuwa ikitoa mafunzo ya kujenga uwezo wa kiutendaji kwa benki zaidi ya 25 katika bara la Afrika. Upendo Msuya, Channel 10, Dar es Salaam.